Wanafunzi wa stashahada ya kilimo ya Chuo cha Kilimo na Maendeleo ya Jamii DIDES jijini Dodoma Agosti 18, 2025 wametembelea shamba la Mizengo Pinda ambaye ni miongoni mwa waziri wakuu wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa kiongozi huyo anafanya shughuli zake za kilimo na ufugaji pembezoni mwa jiji la Dodoma. Kwa mazingira ambayo mwandishi wa makala haya alikutana nayo, wanafunzi hao walisema wapo hapo kujifunza namna bora ya kilimo, maana kwa zaidi ya mwaka mmoja walikuwa wakijifunza nadharia na vitendo chuoni, na sasa wakufunzi wao wameamua watembelee wakulima walio na mafanikio ili kuwa chachu kwao kuona fursa zilizopo katika kilimo, na jina la Mizengo Pinda ni miongoni mwao. Nimependa namna huyu mzee anavyolima na hata namna anavyofuga kisasa. Kwa kweli na mimi namaliza chuo na kwenda kulima na kufuga. Nimeona fursa kubwa katika kilimo na ufugaji, na ziara hii imenitoa matongotongo machoni mwangu. Haya anasema Winifrida Makwega ambaye ni alionekana ni binti mmoja mrefu, mweusi, mwili uliojengeka, aliyesuka nywele zake, ambapo wenzake walisikika wakimuita Winnie mkubwa.
Ndugu zangu, mimi sina kazi, sasa ninapata tabu. Siku nyingi nimefanya bidii ili niweze kupata kazi. Kujitahidi ndiyo nimejitahidi, kazi ndiyo sipati. Sasa nitafanya nini mie? Nakufa. Sasa nitafanya nini mie? Nakufa. Ndugu zangu, mimi sina kazi, sasa napata tabu. Siku nyingi nimefanya bidii ili niweze kupata kazi. Kujitahidi ndiyo nimejitahidi, kazi ndiyo sipati. Sasa nitafanya nini mie? Nakufa. Sasa nitafanya nini mie? Nakufa. Ndugu zangu wamenieleza niende katika kijiji cha ujamaa, nikajiunge na wenzangu nipate mahitaji yangu, shida ziniondoke. Na sasa naondoka na kwenda zangu katika kijiji cha ujamaa. Nimechoka sasa mwenzenu na mambo ya mjini, nakwenda. Ndugu zangu wamenieleza niende katika kijiji cha ujamaa, nakwenda kajiunge na wenzangu nipate mahitaji yangu, shida ziniondoke. Mwenzenu naondoka na kwenda zangu katika kijiji cha ujamaa. Nimechoka sasa jamani, na mambo ya mjini, nakwenda. Ndugu zangu wamenieleza niende katika kijiji cha ujamaa, nakwenda kajiunge na wenzangu nipate mahitaji yangu, shida ziniondoke. Nakwenda jamaa.
Tunamshukuru Mzee Mizengo Pinda kwa kutupokea vizuri, na hata tulipoomba kupiga naye picha alikubali, na picha yenyewe ni hii hapa. Unataka tukuonyeshe? Mwandishi wa makala haya aliomba kuonyeshwa picha hii na kweli aliona na kuomba atumiwe katika simu yake, na picha hii kutumika katika makala haya. Wakizungumza huku wakishangilia ziara yao hii mafunzoni, wanachuo hao wamesema mwanzoni hawakuelewa walimu na wakufunzi wao walikuwa wakilenga nini walipokuwa wakisisitiza ushiriki wao katika mafunzo ya vitendo. Mawazo yao yalikuwa nyumbani, lakini mafunzo yalipopamba moto wameelewa vizuri lengo la wakufunzi wao. Tumejifunza mengi, namna bora ya kutumia wanyamakazi, matumizi bora ya mbolea, ufugaji bora wa wanyama na wadudu kama vile nyuki. Wanafunzi hao walionekana kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, huku wakisema ziara yao ya mafunzo inaendelea kwa muda wa mwezi mmoja na wanatarajia kuhitimu mwishoni mwa mwaka huu wa 2025. Mwandishi wa makala haya anatoa pongezi tele kwa Mzee Mizengo Pinda kwa kutoa fursa hii ya mafunzo ya vitendo kwa vijana wa Kitanzania wanaosoma masomo ya kilimo na ufugaji nchini Tanzania.
Zion train is coming our way. The Zion train is coming our way. Oh, people, get on board. You better get on board. Thank the Lord. Praise for I got to train, 'cause there's no other station. If you're going in the same direction. Zion train is coming our way.
Makala haya yameandikwa na Frenki Kashonde, lakini pia yamebadilishwa kutoka maandishi kuwa sauti na Adeladius Makwega. Na kutakia siku njema.
Man can save his brother's soul. Oh, man, it's the self-control. Don't gain the world and lose your soul. Wisdom is better than silver and gold. To the bridge, hey, oh, where there's a will, Away so